Wanaume tunaumia lakini ndio hivyo hivyo.
Lazima tulilia watu wetu.
Kabisa. Unajua watoto wa kike wameiweka kwamba bila kupigania penzi huwezi lipata. Ndio maana unaona mwanzo nilikataliwa, lakini kambe mwisho mwisho kuna viopu ya kwamba nitampata.
Yaani Mungu yupo. Baadaye mara njia njia nyingi, lakini baadaye imerudi home.
Kabisa, unajua nimefight sana, nimefight sana.
Mwanzo hongera sana.
Asante.
Na mimi nakupa maua yangu kwa sababu umeyaki ile nini kabisa, kwa sababu ukiona hata wakati ulikataliwa bwana umeipiga really kweli.
Asante sana bro.
Iko ndani yako.
Ya, ni kweli, ni kweli. Asante sana kwa hizo sifa kakangu, ya.
Na unajihisi vipi kwa siku ya leo, kwa sababu turn up imekuwa kubwa sana by the way? Yaani hata sisi watu wengi hawakutarajia hivi, lakini watu wamekuja wengi sana. Unajihisi vipi?
Mi kwanza niseme nashukuru sana bro, kwa sababu hii haikuwa culture ya Kenya. Watu mara nyingi na miaka mingi tumekuwa tukisupport vya watu, lakini ukiangalia sasa hivi at least tunaanza kuona kwamba yes, Wakenya wanasupport vya kwao. Kwa hiyo turn up mimi imenifurahisha sana na imenipatia nguvu na hari ya kwamba tufanye vitu vikubwa zaidi ili watu wazidi kutupenda. Yeah.
Mara nyingi tuko na imani kwamba ili tutoboe inabidi tuende kama Nairobi ama Tanzania ama kwingine, lakini hapa tumejionea kwamba pia sisi tunaweza kuja tukatoa vitu vizuri, vitu vya kueleweka na vitu vikubwa sana, na nadhani mmefanya kazi nzuri sana, na umeona pia na pia uwepo wa gavana na viongozi wetu wengi wamekuja na watu wakubwa wahusika, mmewaona, labda hiyo imewafanya msikie vipi mpaka gavana amefika?
Unajua kwa gavana kukaa jisaji moja na dakika 40 kuangalia filamu ya Kenya ama ya Mombasa ni jambo la faraja sana, kubwa sana. Na kiukweli gavana amevunja ratiba zake, kwa sababu hata tulipompatia mwaliko alikuwa na ratiba zake nyingi. Kwa hiyo yeye na viongozi wengine kufika hapa imetutia nguvu sana sana, na tunasema kwamba tunaona support ya serikali ya Mombasa kwamba inatusupport na imetutia nguvu sana. Yeah.
Hongera sana, na in case mtu anahitaji kukutafuta ama pia kukupata pia labda kufanya kazi nawe pia na pengine mtu anakupataje?
Mi kwa social media zangu zote ni Juma Shibe. Ukinitaka Facebook ukija utanipata kwa Juma Shibe, ukija kwa Instagram Juma Shibe, ukija kwa Twitter Juma Shibe. Kwa hiyo yoyote ambaye yuhitaji kunifikia, yoyote ambaye ana maneno mawili matatu, basi amtafute Juma Shibe na mimi nitaongea, kwa sababu mimi nasema katika wasanii wote ambaye hawana kiburi, Juma Shibe hana kiburi. Mimi najibu yoyote wakati wowote.
Nadhani hata haufai kuniambia, mimi naweza kuambia kwa sababu vile nimekupokea hapa nikakwambia naomba interview, umenipokea vizuri sana na mimi nakupa maua yangu na hongera sana. Kazi safi.
Asante sana bro. Safi sana, mbarikiwe.